Salama tu mzima. Habari za siku nyingi za toka Jumapili.
Nikuulize wewe, ulifika kwanza nyumbani salama?
Mimi Jumapili nafika salama, Mwenyezi Mungu ni uzima mwingi wa heri mpaka sasa hivi na punzi. Kwa jina naitwa Mangia.
Bwana Mangia, wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Ya.
Nilialia ushabiki wa mwanachama tu au hivyo kote kote lia lia mwanachama.
Kote kote ko. Kote kote, kote kote.
Shida nini?
Shida si uongozi wa Simba una shida.
Uongozi wa Simba una shida gani wakati wachezaji wenyewe wanakosa mpira?
Yaani kwenye taasisi yote, kwenye nyumba, baba akigombana na mama, watoto wataelewana? Nakuuliza swali.
Au amani ya nyumba itakuwa
Baba na mama wanagombana, mama na mke, ndani ya nyumba itakuwa na amani? Kwa nini? Shida ni mwenyekiti wa Simba. Na umeona juzi mkutano wa Simba, mkutano wa Simba sio mkutano, mkutano genge la wauni. Yeye ni genge la wauni. Mkutano hauna hata ajenda. Watu hawajafuata kula pilau. Watu wanakula baadhi.
Pilau lenyewe alikuliwa
Wale machawa akisema wanapenda mpira, wanapenda timu, ndo hajala pilau. Wale wafia dini ndo hajala. Uelewe? Ndio shida ya Simba, nifikisha hapa Simba mpaka kufanya vibaya ni uongozi hauko vizuri. Wanachama wachache ndio wanapenda timu, wamebaki wote wanafiki. Kwa nini na mimi ufiki Simba? Hauwezi kufika. Mo ndo katufikisha hapa.
kwa nguvu ya hela.
Mo kakuta Simba inanuka. Leo hii Simba ni taasisi inajulikana duniani. Ukienda Morocco, ukienda Spain, Uingereza, Italy, duniani nzima Simba inajulikana. Tofauti ndani wana Simba mbovu, kule wanajua Simba ni kubwa. Simba ni ile kubwa sana kama una kwenye mpira. Simba ni sababu ya Mo, sio mtu mwingine, sio Jeruti, sio nani, Mbeta, hakuna, ni Mo. Kaingia 2016, 17 mpaka sasa hivi ni Mo. Kakuta Simba iko nafasi 85. Sasa hivi Simba iko nafasi ya 5. Unajua nani? Ni Mo. Logo ya Simba haijulikani, logo ya Simba. Sasa hivi Simba inajulikana sababu ya Muhindi. Watu hao ni akili wanampiga vita Mo. Ili aturudishe kule zama za kale zilizopita. Si hatutaki kitu kama hicho. Wana Simba. Wana Simba wana akili, wako ready. Sasa hivi utandawazi, miaka ya nyuma sio utandawazi. Sasa hivi vijana wengi wanasoma. Wana akili, waona mbali, waangalia hapa. Mbele kuna kiza. Leo huyo hamtaki Mo. Mo atatoka, ataenda mahakamani. Mpaka sasa hivi katumia bilioni 87. Huyo mtu anamtaka nyinyi mwekezaji mpya ailipe bilioni 500, amlipe Mo na faida juu. Wataweza?
Kama ikitokea akaweza, mko tayari kuhamisha?
Wamlipe kwanza mwinde lake huyo mwekezaji na aje kuwekeza ili umkatae Mo. Ndio maana Mwana FA Hamisi Mwinjuma siku mkutano, wekezaji sio lazima wawe watatu. Wenye mamlaka ni wanachama, sio kunyie mbele. Wenye mamlaka wale wenye mpira wanachama, wamtaki mwekezaji wao wamkubali, sio nyewe wapangie mara watatu. Kakataa juzi Mwana FA pale Diamond Jubilee, barua BMT inaeditiwa. Mimi ni serikali, si kweli. Wale machawa kabakia hivi. Baadaye Mo ataondoka, si kweli. Kuna grupu inatengenezwa kumchafua Mo. Kuna kiongozi kwa madarakani kanyang'anywa tu nafasi, ndio balaa lote yatokea. Mwingine si Tiageni, balaa lote. Simba anafunga na Petro anashangilia Tiageni. Asano anakaa pembeni, Asano anazungumza, kaka Simba miaka 40. Yeye Simba kaisaidia nini? Akati yeye anafanyika na Simba.
Kwa hiyo nataka kusema Simba ikifungwa Try Again ndio anaichekea chooni.
Kwani juzi afungwa na Simba na Petro, sikashangilia. Mo kashika kichwa, mawe kaje nyuma, tena anashangilia Tiageni. Wewe ni Simba kweli? Tiageni. Kisa kanyang'anywa tonge mdomoni. Ndio anaambia cheche wache chini kiwango. Wachezaji hao halipi mshahara. Hawezi kulipa mshahara miezi 6. Akaja 6 hawezi. Yeye mwenyewe anafikiri anatafuta Simba, Simba msaidie. Simba msaidie. Hawezi kufanikiwa watu kama hao. Wewe unategemea Simba. Kuna maisha baada ya mpira. Kuna maisha baada ya Simba. We pambana uko nje ukaisaidie Simba.
Kaisaidia Simba.
Sio Simba ikusaidie wewe.
Inatumiza hiyo.
Hao ndio wanatumiza Simba. Wako wengi. Wako wengi, vijana wengi sana. Kama sasa ligi inasimama, kuna watu sitaji majina wanaumia, ligi inasimama, hawana kazi, wanategemea Simba iwasaidie posho 30,000. Sasa msiba huo, hawana kazi, wanategemea Simba maisha. Sio hivyo. Wewe utafute usaidie Simba, uitoe sehemu ilipo. Hii Simba isogee, iwe kama Madrid, iwe kama Bayern Munich, iwe kama Barcelona, Manchester United. Itegemee akawa unataka Simba ikusaidie wewe. Wao wanarudisha Simba maneno ya Simba. Leo hii sio Simba sasa hivi. Simba na viwanja viwili, official na bandia. Nani? Simo.
Bunju Arena.
Kwa siku hii asubuhi na jioni bilioni 1. Kwa mwezi milioni 30. Kwa mwaka milioni 300.
Waliwageza kujenga uwanja kajenga sasa mwezi wa 10.
Huyo kiti supply kajenga uwanja. Sasa mwezi wa 10. Huu mwaka unaisha sasa. Basi ilikuwa wapi? He?
Piga hapo hapo.
Basi ilikuwa basi mpaka sasa hivi. Atasema sasa mchezaji mkubwa yuko wapi?
Jeruti kasema mnunue jezi awalipie basi.
Jezi si tunanunua jezi. Hakuna mtu asinunua jezi ya Simba.
Hamjamaliza sasa.
Jezi tunanunua sasa, una jezi 10 10. Si msiba huo?
Uwanja uko wapi?
Sio tunataka uwanja kwanza. Tunataka uwanja. Alisema atanunua basi. Wasema Na mwezi wa 10 tayari.
na mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 ushaisha tayari. Huu ni mwezi wa 12. Mwaka unakaribia kuisha. Basi liko wapi?
Hapo nikakupiga.
Uwanja uko wapi? Aya, huyo mchezaji yuko wapi? Mchezaji mkubwa yuko wapi? Aseme hadithi. Na mchezaji mimi kwa sababu ninazungumza kuna media, akimsajili mchezaji sio ya mpa mshahara, ni muhindi Mo. Nalipa mshahara. Wachezaji wote kisajili Mo, sio jamaa. Hawezi. Yeye kaya kibiashara tu. Yeye abaki kwenye biashara yake, asaidi vitu vingine sio viko nje ya uwezo wake.
Asiongope.
Asiongope. Wewe jezi hakuna jezi asiyouzika. Jezi inauzika kweli kweli. Mimi sasa una jezi 10 navalia wapi? Unanunua jezi moja unaipenda wewe 45,000. Na mimi na nyumbani sasa ninunue jezi 10. Wewe mwandishi wa habari, mimi ninunue jezi 10 za nini napeleka wapi?
Sasa nyie si mashabiki mko zaidi ya milioni.
Mashabiki wote dunia nzima wanunua. So Tanzania nje na nchi wanunua jezi wote, wanunua jezi. Wote wanunua.
Mwisho ya Jeruti anasema kwamba lipo kwenye process. Lile linatolewa order ndio litengenezwe.
Ah, wapi msiba huo?
Na uwanja.
Ah, uwanja.
Sasa anaanza kimoja kimoja.
Kimoja kimoja wapi shehe bana? Ah, huyo mchezaji. Huyo mchezaji
Chochote na kule dua chocha hamna.
Ukienda Bunju kule jua. Ndio maana Simba mechi zake Simba Queen acheze kwa sababu gani? Hakuna choo cha public. Sema Choo cha mabati manake.
Choo cha mabati.
Yaani pale ndio maana watu wanaforce uwekezaji ukamilike. Tuone mambo ya uwekezaji wa Mo. Tuone uwekezaji wa Mo. Na tushauona. Sika tulinge uwanja viwili official. Kaitoa Simba nafasi ya 85. Ili Simba ikae sawa. Tufanye uchaguzi wa matawi, wilaya na mkoa. Wanachama kitu kimoja. Umoja huo ni mwenyekiti. Upana wanachama kila anashindwa kurusha umoja huo.
Kwa nataka kusema kwamba tuanzie chini kwenye mzizi wa fitina.
Ndio sheria huku chini. Ndio napata Simba nguvu moja. Simba sio nguvu moja, hakuna. Hamna nguvu moja Simba sikufishe. Simba hakuna nguvu moja. Nguvu moja inaanza umoja. Simba hamna umoja. Sisi wenyewe kwa wenyewe sisi hatupendani. Wote tunapigana uwanjani. Mechi ya juzi.
Sasa hasira.
Hasira nini? Wenyewe kwa wenyewe. Simba kwa Simba wanapigana. Haijai kutokea.
Mfumo umekufa.
Mfumo wa Simba misingi imekufa. Mangu usijinga kama mwenyewe. Mkutano wa kiuni sio mkutano, mkutano wa kiuni ule. Wewe ni mkutano wa kiuni shehe. Wewe ni mwandishi wa habari, wewe mkutano sio mkutano, ile genge la wauni. Watu hawajafuata kwa sheria, unavyojua sheria mkutano taasisi. Siku 10 kabla ya mkutano lazima waandae ajenda matawi yote Tanzania. Makao hakuna cha ajenda. Wewe unakwenda unakuta Diamond Jubilee unakuta ajenda.
Aliyozileta
Ajenda gazeti mwenyewe. Wanataja mapato na matumizi. Kuna audit ilifanyika hapo, kuna audit. Hakuna sheria mapato na matumizi lazima ifanyike auditing. Kuna either TFF au BMT, mataasisi kuna maaudit wengi unaajiri pale mbele inakaa projector. Huku na makaratasi, huku na live. Juzi imekuwepo.
Sio mkutano wa kiuni ule. Hii inasoma huwezi kusoma wewe mjumbe wa bodi. Asome auditing, mpiga mahesabu. Ndio sheria duniani. Kama kajiongopea au kama nikaa kikundi cha wauni wanaandika tu. Wapelekee mabegi wale mafala. Sisi sio mafala. Tuna akili, tunasoma.
Kwa nini kifanyike sasa ili Simba irudi kwenye atoki mtu? Maana sasa hivi utamu.
Simba Simba kwa siku nasemaga usajili kasajili Fadlu Davids aliondoka. Mbeleni watamhujumu kocha na tajiri. Kimataifa Simba ifanye vibaya. Ndio hii hapa Simba ana pointi 0. Tusipangae makao Simba tunaisha makundi. Ni msiba mzito sana wana Simba. Abia tafakari.
Hajapiga hela.
Hakuna la usajili unakosa. Mtu kanyanga tonge mdomoni, toka hapa katulia. Oh, ushafeli. Ndio mtu hataki. Alalamika pembeni, unalalamika nini? Lalamika sasa kuna mkutano. Usilalamike pembeni. Ili upate Simba mbona? Kama kweli mwana Simba, kipindi hichi cha maumivu pigania Simba yako. Yaani mtu mwanakamati nirudi Yanga zamani. Yanga zamani mtu akipewa hela apeke sema apeleki. Anafikiria wapi? Nyumbani jiko lijawaka. Ndio Simba sasa hivi. Mtu anapewa pesa peke sehemu apeleki. Anafikiria nyumbani mjomba, jiko lijawaka. Ndio Simba sasa hivi. Matapeli kwa wengi, wasanii wengi. Kamati zote za Ulaya zinafeli. Kamati zote maandishi habari zinafeli zote. Abizi tafakari. Watu wafungwa na Azam bana wewe.
Yanga amedhibiti vitu Yanga.
Wewe angalia mechi na Azam, unaangalia. Sababu cha kufungwa ile kwa Azam wacheze goli 8, lakini manake maandalizi mabovu. Anasababisha ni si uongozi mbovu. Ukiwa ndani nyumba inatekeleka, watoto hawakai sawa. Nyumba inavuja. Baba anamuuliza mama na baba. Baba, mbona nyumba inavuja? Manake mtoto anakaa na njaa. Hawezi kumuuliza mama, muulize babako. Leo hii nimerudi nyumba, narudi kazini na sasa na kibao. Nikirudi jioni mtoto anauza, baba vipi? Na shida ya chungwa.